Tuangalie ufunguo wa tatu ambaye ulikuwa ni ufunguo wa hekima. Hekima. A seven keys ambaye uliopewa na Kristo, uweza fulani hekima. Unakuta mtu anakaa kama kiodo. Uikaraga ta kiodo, ndwiciragia, gutiri undu wonaga, ni kwa sababu kama hujakaribia Mungu hauwezi ukapokea hii hekima. Na hii hekima ndio inaleta baraka. Hekima, unajua mtu mwenye hekima, Biblia inasema kwamba Yesu alisema, na muwe na hekima kama nyoka. Hekima kazi yake, nyoka kazi yake ni hivi. Ukionea hapa utaitafuta kwa hii area yote uikose. Maana hata kujivisha inajua. Kuna zile nyoka ambaye zinajua kupitia kwa mchanga chini. Utaona hiyo nyoka inachomokea hapa. Alafu ukienda kutafuta mti na hapa, ukuja kwamba hiyo nyoka inaingia kwa mchanga na inanyamaza kabisa. Huwezi hata ukijaribu kudugaduga hivyo iweze itokea. Maana inajua vile inajivisha na nyoka inajua ikiwa inajivisha mpaka mwili wake. Kwa hivyo inajua kwamba hapa kwa hii nyasi ama hapa kwa mchanga inajivisha. Kuweni na hekima kama nyoka. Ni Yesu alitumia msemo huo. Na mkose ubaya kama hua. Ebu angalia, Yesu akatupatia hekima, akavunja tena, akakuta mahali pia paliyewekwa hekima. Ati kuna watu walionyang'anywa hekima duniani. Mimi mambo yale nafanyaga saa hii kama sikuokoka singeweza kufanya. Saa hii. Bwana asifiwe. Saa ile mambo nafanyaga siwezi weza kufanya. Unakuta nafanya mambo kama mtu ambaye ako na degree 4. Masters. Wewe unajua kuseta kamera? Unajua kupiga keyboard? Unaona? Yaani unakuta kwamba kwa sababu nilipokea ufahamu wa hekima fulani ambaye si wa kawaida katika maisha yangu. Nini ambaye ilileta? Na hii hekima siongei juu ya ile hekima ya kusoma. Naongea ile hekima inatoka kwa Mungu straight. Funguo ya tatu ilikuwa hekima. Nataka tuangalie katika kitabu cha Proverbs 28 verses 11. Leo utapokea hii nguvu. Somebody say amen. Hallelujah. Ndio Yesu akasema ya kwamba mtapokea Yesu akasema katika John nadhani 32, mtajua kweli, kweli itawaseta free. Na ndio wakati Yesu alipatiana uweza, ile uweza ulikuja na ukweli ndani, understanding ndani, kujua mambo ndani. Unakuta ya kwamba hata kama wewe haukusoma, watembea kama aliyesoma. Somebody say amen. Nitakuja ukuoneza mtu ambaye hata maybe hakusoma, hata hukufikiria kama anaweza kufika pale. Katika Yesu wakati alipofungua hivi, kama alionekana akiwa na wafalme. Nitakuoneza saa hii. Hizi vitu ndizo watu wanapoteza. Deuteronomy 28 verses 11. Soma ndanda kama unepata. Tuko sehemu ya tatu ya hekima.
Deuteronomy ama Mithali.
Mithali 28 verses 11. Sorry.
Mtu tajiri ana hekima machoni pake mwenyewe,
Mtu tajiri ana hekima machoni pake mwenyewe.
bali maskini mwenye ufahamu humchunguza sana.
Somebody say amen. Mtu maskini ana hekima sana. Mtu tajiri ana hekima sana machoni pake mwenyewe. Hiyo ni uweza fulani tunayeoneswa wakati tutakuwa na tuvitu. Kuna hekima inaletwa na kuwa tajiri. Kwina ugi urehagwo ni mundu atonga. Kwa sababu kuna mtu mwingine akibinyiliwa sana anakuwa mjinga. Unaona atia? Somebody say amen. Ati mtu tajiri ana hekima machoni pake mwenyewe aonekanao, na watu wenye maskini umsunguza sana wapate kuelewa na hii hekima ya kupata hii vitu ilitoka wapi. Somebody say amen. Mtu tajiri ni kwa sababu mara nyingi wakati utakuwa mwenye kukaribia Mungu zaidi, utapokea uweza fulani ambaye mtu mwingine atakuwa naye. Somebody say amen. Hebu dada tupate kusukumia hiyo maandiko ama kutia nguvu hiyo maandiko. Na katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza No, Psalms 111 verse 10. Hekima.
Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima.
Kumcha Bwana ndiye mwanzo wa hekima.
Wote wafanyao hayo wana akili njema.
Wote wafanyao hayo wana akili njema.
Sifa zake zakaa milele.
Hebu sikiza, kumcha Bwana ndiye mwanzo wa hekima. Wote wafanyao mambo hayo wako na hekima sana katika mbele ya Mungu. Somebody say amen. Kuna hekima, kwa hivyo ni kuonesha hii ni hekima double. Hekima ya kumjua Mungu, baada ya kumjua uwe tajiri kwa sababu yake. Number 2, hekima ambaye ni ya tajiri ambaye anakuaga naye wakati Mungu anambariki. Somebody say amen. Kuna mambo ambayo utaomba ndugu yangu mchungaji. Kuna mambo ambayo utatafuta kwa sababu ya kitu kinaitwa hekima tu itakusaidia kutatua mambo. Nilikwambia siku nyingine, hekima huwa inasaidia mtu hata kutatua mambo ambayo inamshida mtu katika jina la Yesu Kristo.